Baadhi ya wanaume mnatuangusha sana. Unakuta kama mwanamume ana choyo tu cha nafsi, anamzuia tu mwenzio, uwezo anao, yani anaweza kwa kila nyanja, lakini anamwekea kauzibe, haipendezi.
Akizindua ripoti ya nchi ya utafiti wa masuala ya jinsia yanayohusiana na mila, desturi, sheria na utamaduni zinazosababisha kukosekana kwa usawa wa jinsia, amesema ni vyema kwa taasisi hizo kutumia ripoti hiyo ili kuondoa tatizo la usawa wa kijinsia katika harakati za uongozi na maendeleo.
Kupitia wizara zetu, basi matokeo ya utafiti huu tutayatumia katika kuona tusawa tunasimamia vyema mila, silka na desturi zetu, lakini kaza kuona kwamba ule usawa wa kijinsia ambao tunauzungumza na ambao unaendana na hizo mila na silka zetu ambao unaendana na hilo, basi tutaweza kusimamia vizuri sana.
Akiwasilisha ripoti hiyo, mwakilishi kutoka UN Women Bwana Mitra Sadananda amesema bado kuna upendeleo kati ya wanaume na wanawake katika jamii, hasa katika ngazi za familia.
We have, this is interesting findings we found it, the before 18 years of girls' marriage, that is one of the critical areas, child areas. So now the perception is that the 81% of population, they do not believe that girl should be married before age of 18. And so that is a positive as it is. Although there is child marriage, but the perception is good, yeah.
Akizungumza kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali, mkurugenzi wa takwimu za kijamii, afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Fahima Mohamed Issa, amesema ripoti hiyo imekamilika kutokana na nguvu kubwa iliyotolewa na serikali kuu.
Tunajua kwamba usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake ni ajenda muhimu kwa maendeleo ya taifa na kimataifa. Tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutoa kipaumbele kwa masuala haya ya usawa wa kijinsia na kuwezesha wanawake.
Ripoti hiyo imeandaliwa na afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa kushirikiana na shirika la wanawake la Umoja wa Mataifa UN Women. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo.